Kwa kweli hapa ndani sikusevu kitu chochote zaidi ya kipande kimoja. Tumelala kimawenge, watu wanakimbia na mimi naamka. Wanaondoka wanasema barabarani na mimi naondoka niko nao. Tunasema wa ng'ombe wa wapi. Kweli mimi nimekaa kule kwa masikitiko sana. Mimi unga nimesaga jana, sijala, takuta umeisha. Mahindi yangu yamo ndani debe tatu, takuta vimeondoka. Nitafanyaje maisha na wanangu na maisha yenyewe magumu? Nitafanyaje? Nimekaa tu hivi nalia. Akasema Maguru nalia nini? Nikamwambia nalia nyumbani kwangu, mimi mwenyewe ndio hivi. Mahindi sijui kama nitapata, unga nimesaga jana. Sijala, sijui wanangu watakula nini. Sina na mboga nilipika sisi. Watakula nini sasa hivi? Akasema hapana. Muombe Mungu. Mungu yupo. Bora ukipona wewe. Vya ndani vinatafuta. Nikamwambia, nikakaa kimya. Ndo akanisaidia saidia vitu vidogo. Vingine nguo, kila kitu yani hapa tulipo kila kitu tunatafuta. Mimi kuku 7, mahindi debe 3, unga, ndo tumebaki hewani. Niko hewa mimi hewa. Na hela yangu niliitunza kwenye kakikopo 16,000 sijaikuta. Yaani hapa maisha yangu ndo yako hivi ninavyojifikiria hapa. Sielewi nitaishi vipi.
Maafa aliyotukuta ilikuwa kama ni mida ya saa 8 ya usiku. Ghafla tupo ndani tukakuta maji yanaingia yangu, kwa sababu yale maji yalivyokuja ghafla yamenikuta ndo nipo nimelala, nasema hapa kwa nini, mbona kuna ubaridi fulani hivi? Ile kutoka kitandani kukanyaga, nakuta maji hapo kwenye miguu. Kufika sebuleni watoto wanalalamika, baba maji. Kabidi mimi nifike pale, ghafla nashangaa maji hapo kiunoni. Basi kabidi sasa na mimi mwenyewe kidogo kuogelea ndo nikabidi nishindwe. Ikaja tu ile akili ya kusema hebu pandisheni hapa juu. Tukapandisha juu ya nyumba, nikatangulia watoto, nikawapandisha, nikamvuta mama watoto pamoja na mimi mwenyewe, nikae juu ya dari. Tukafanikisha, tukakaa huko juu mpaka asubuhi. Wakanitoa, wakanipeleka upande wa juu. Pia kuna jirani yangu mwingine aliyopata maafa makubwa ambayo kwa saizi sasa ni marehemu. Ndani ya pilika pilika sasa kujinasua akaanguka chini, afu ule ukuta wa nyumba kabidi umfuate juu. Bahati nzuri tukamkuta zile tofali kidogo zikamlalia juu ya kichwa, huku nyuma kidogo akawa alikuwa tayari ameshafariki, ila huku nyuma ndo tukaikuta miguu tulivyokanyaga kanyaga pale chini, angalia, basi tukamkuta mtu chini amefariki.
Athari iliyotukuta huko Matera kwa ajili ya mafuriko ni kuondokewa na nyumba zetu na nguo na vyakula na kila mifugo. Kwa hiyo hapa tunaiomba serikali msaada, kwa sababu mpaka saizi makazi hatuna. Kama unavyoona makazi mengine yameondoka na makazi yale sio salama ya kukaa tena kwa ajili ya saizi. Tunaomba serikali ituangalie kwa jicho lingine. Hata watoto wetu pia wameshindwa kwenda shuleni kwa ajili ya mafuriko, kwa sababu hata nguo pia zimeondolewa, kila kifaa cha mwanafunzi hatuna tena. Kwa hiyo tunaomba serikali tufanyie uwepesi ili watoto wetu waende shuleni.
Mafuriko yametuathiri kwa kiasi kikubwa. Madaftari, nguo za shule, mitihani, vyeti vya darasa la 7. Yaani haya mafuriko kiujumla yametuathiri. Tumeshindwa kwenda shule kutokana na maji mengi, tunashindwa njia za kupita. Nyumba yani zimebomolewa kama hivi unavyoona hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itusaidie.
Baada ya kufika maeneo pale katikati pale, maana pote hapa ni bahari. Sasa katikati ya nyumba pale katikati pale kuna nyumba. Mle kulikuwa mama, baba na familia yake karibu watoto 4. Sasa kutoka pale namna ya kufika pale mitumbwi hatuna. Kabidi tuanze kufyeka migomba, kuunganisha migomba ili kwenda kuwaokoa wale watu kule. Ndio tulifanya hiyo kazi ya kuchukua mmoja baada ya mwingine, mnampakia kwenye migomba analala. Sasa hata mwanzo wa kusukuma hamna, mnasukumia mikono mpaka kumpeleka ardhi. Lakini bahati nzuri Mungu alisaidia, hakutokea athari yoyote kwenye ile nyumba. Basi ila mifugo ya yule bwana yote ikawa imepotea. Hakuna alichookoa. Ng'ombe walikuwa wamekufa, kuku. Yaani watu wameumia sana bosi. Yaani hakuna walichookoa. Kama hali unaiona hii hivi. Haya sasa kama kulikuwa na chakula, kama chakula hakuna. Kwa hiyo tunaomba kama inawezekana serikali naona jamani ijaribu kusaidia wananchi kwenye eneo hili. Hali ni mbaya. Mbaya sana. Wote hapa katikati zaidi ya kaya 200.
Kubwa ya watu wa nyumba zao zimepotea wengi. Katika maeneo haya kulikuwa na mifugo. Mifugo imeshapotea, wengine wafuka kuku kamebebwa, ng'ombe zimepotea. Kama hivi unavyoona hii nyumba, maji yalipita kabisa eneo hili, na yale maji yalivyokuwa yanakuja hayakuacha hata dakika mbili. Ukishaongea hapa dakika mbili unakuta yamejaa. Kwa hiyo ni kama athari zake, nyumba zote zilikuwa zinaonekana paa tu. Ni maafa ya mtu mmoja amefariki, alafu kuna mama mwingine mmoja ndo ameumia, amelazwa hospitali. Aliangukiwa ukuta. Ilivyokuwa inaisha isha mvua kama hivi, akawa anaokoa vyombo, bahati mbaya kumbe ule ukuta umesha nani na maji, umesharoa na maji, ukamwangukia. Kwa hiyo naye alikimbizwa hospitali, mpaka saizi amelazwa yuko hospitali. Huyu aliyefariki alikuwa baada ya hapo, baada ya kuona maji yamejaa, akapanda ukutani hapa na yule mama kwamba sasa waje waondoke humu ili waje huku. Nafikiri baada ya hapo ukuta ulivyoshuka ukamkuta yeye, kwa sababu haya maji yalikuwa ni mengi sana. Ndio. Kwa hiyo yeye alikuwa kwenye hii nyumba. Baada ya kukimbia nyumba yake ile pale, sasa walivyoona maji yanazidi, wakapanda dirishani ili wakimbilie huku, na yule bwana alikuwa hajui kuogelea. Kwa hiyo ina maana alivyoshuka hapo akashuka moja kwa moja na ukuta ukamfuata juu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.